Kama tulivyosema, sisi jeshi la polisi na wenzetu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri leo tuko hapa Singida kufanya mambo makuu matatu: kutoa elimu, lakini tunafanya ukaguzi wa aina mbalimbali katika mabasi ambayo yako stendi hapa. Tunakagua vingamuzi, baadhi ya mabasi yamekamatwa. Tunakagua leseni kama bado ziko hai, tunakagua uimara wa magari kama yako hai, tunakagua tiketi mtandao, tunakagua uzima wa gari lenyewe na udhibiti wake ulivyo. Na tumeweka mifumo mbalimbali ya udhibiti ikiwemo ile VTS ambayo amesema, na kama basi wameingilia mfumo wa VTS tutachukulia hatua. Mkurugenzi amesema afikishie message, lakini kwa kuwa unalinda kibarua chako, sitafikishia message ambayo itakuwa strong zaidi. Tuko tayari kutumia ile nyundo kubwa. Na hatua zetu sio za mzaa. Nataka yule ambaye atakosea awe shule kwa wengine. Kwa sikubali uwe shule kwa wengine, wengine wajifunze kutoka kwako. Wajifunze tu kwa matendo mazuri na sio kwa matendo machafu. Tunaamini mtatoa lugha nzuri, huduma iliyo bora, basi liondoke kwa wakati, na kama basi ni bovu mjulishe mmiliki mapema kwamba basi lako halifai kukaa barabarani. Najua yeye anataka pesa na faida, lakini usalama wa watu kwanza ndio kipaumbele chetu. Tumeelewana? Ndio. Kwa nyinyi abiria, kuna kitu tunasema paza sauti. Kupaza sauti ni kumwambia dereva unatupeleka ambavyo sisi hatutaki. Umeshaingia mkataba na huyu dereva, umelipa nauli yako, ni mkataba tosha, we ni mteja. Poleni kwa safari, lakini popote ambapo mtaona dereva anakiuka sheria za usalama barabarani au anaendesha kwa jinsi ambavyo hampendi kufanya hivyo, tupigeni simu.
Tumebaini kwamba mawakala ambao wanaandika tiketi za makaratasi kwanza huko nje, alafu naandika nauli kubwa, unaingia kwenye basi unamwandikia nauli ya kwenye mashine ambayo ni nauli halali. Sasa huo ni wizi, na sisi hatukubaliani nao hata kidogo, na tukubaini na tutachukua hatua kwamba tufanye kazi hii kwa ustaarabu, tusiwabugudhi watu, lakini pia tuachane na vitendo vya udanganyifu, kuhadaa abiria. Nyie kama wawakilishi wa wamiliki wa mabasi, niwaombe sasa nao mwapelekee ujumbe VTS afanye kazi, vingamuzi ifanye kazi. Lakini kanuni nasema hivi, gari haliruhusiwi kuingia barabarani kama kifaa hakifanyi kazi. Leo tumechukua hatua kuandikia fine, lakini huko walikokwenda inawezekana hawatarudi, tutazuia kule basi ya. Na ikibidi tawafungia huduma kabisa. Kwa hiyo peleka salamu kwa wamiliki wa mabasi husika kwamba kesho hata safari mpaka arekebishwe, labda yeye ajui, na sasa hivi yeye hayupo leo hapa. Tumebaini basi na changamoto, wewe ndio mwakilishi wake, kamwambie. La kwanza hilo nikwambie. La pili nimesema hivi, huko mabasi alikokwenda hayatarudi. Sawa. Hiyo pia ni message imekwenda. La tatu tunayafungia kwa barua.
Anasema kama mtu ana haraka, mwache aende, wewe baki nyuma, tuelekee safari zetu. Kufika tutafika, tutapishana dakika 10, 15, 20, lakini tutafika salama. Twende mwendo salama, tutafika salama. Hakuna kitu kinacho kila siku mbona tunakwenda, tunafika salama, tunarudi salama. Mbio hazina faida yoyote. Abiria wafike salama. Abiria kila mtu anamtegemea, aulompakia ndani ya gari anategemewa na ndugu zake na raia zake. Kwa hiyo inatakiwa twende kiusalama.
Unatoa ahadi gani? Unatoa ahadi gani juu ya mwendo kasi na umeme?
Hadi ya mwendo kasi sio mzuri. Kuna watu wamekuwa vilema, wako mahospitali. Kwa hiyo twendeni tukaangalie wahanga waliokuwa mahospitali. Ukiwaona wale ndio utajua kweli mwendo kasi sio mzuri.